Hujambo mwanafunzi, jina langu ni Mwalimu Nyawira. Leo tutaenda kujifunza kuhusu matumizi ya viambishi nge, ngali, ngeli na po. Matumizi ya viambishi nge, ngali, ngeli na po. Kwanza, nge. Nge inapotumika kwenye sentensi mara mbili, kwa mfano, ningeenda, ningempata, huashiria maana zifuatazo. Moja, kuwapo kwa uwezekano wa vitendo vyote viwili kutendeka. Pili, wakati uliopo. Tatu, kuonyesha vitendo vyote viwili havijatendeka. Nne, kuonyesha masharti kwa kuwa tendo la pili hutegemea la kwanza ili litendeke. Nge inapotumika kwenye sentensi mara mbili, kwa mfano, ningeenda, ningempata, huashiria maana zifuatazo. Moja, kuwapo kwa uwezekano wa vitendo vyote viwili kutendeka. Pili, wakati uliopo. Tatu, kuonyesha vitendo vyote viwili havijatendeka. Nne, kuonyesha masharti kwa kuwa tendo la pili hutegemea la kwanza ili litendeke. Ukanusho wa nge. Nge hukanushwa kwa kuongeza si kuunda singe. Kwa mfano, nisingeenda, nisingempata. Sentensi hii inaibua maana kuwa vitendo vyote viwili vimetendeka. Sentensi nisingeenda nisingempata ina maana kuwa nilienda ndiposa nikampata. Hivyo basi vitendo vyote viwili vilitendeka. Nge hukanushwa kwa kuongeza si kuunda singe. Kwa mfano, nisingeenda, nisingempata. Sentensi hii inaibua maana kuwa vitendo vyote viwili vimetendeka. Sentensi nisingeenda nisingempata ina maana kuwa nilienda ndiposa nikampata. Hivyo basi vitendo vyote viwili vilitendeka. Tanbihi: ni makosa kutumia nge na ngali katika sentensi moja kwa kuwa nge huonyesha wakati uliopo na ngali wakati uliopita. Mfano, ni makosa kusema ningeenda ningalimpata. Pia ni makosa kusema ningalienda ningempata. Ilhali ni sahihi kusema ningeenda ningempata. Pia ni sahihi kusema ningalienda ningalimpata. Ni makosa kutumia nge na ngali katika sentensi moja kwa kuwa nge huonyesha wakati uliopo na ngali wakati uliopita. Mfano, ni makosa kusema ningeenda ningalimpata. Pia ni makosa kusema ningalienda ningempata. Ilhali ni sahihi kusema ningeenda ningempata. Pia ni sahihi kusema ningalienda ningalimpata. Unapokanusha nge, ngali, siku zote ni lazima kiambishi cha nafsi kiambatanishwe. Mifano, sio sahihi kusema singeenda singempata, singalienda singalimpata, singelienda singelimpata. Sentensi hizo za tatu hazina uambatanisho wa kiambishi cha nafsi, hivyo haziko sahihi. Sentensi zinazofuata ziko sahihi. Nambari ya 4, nisingeenda nisingempata. 5, nisingalienda nisingalimpata. 6, usingalienda usingalimpata. 7, angalienda angalimpata. 8, tungelienda tungelimpata. Pili, matumizi ya ngali. Ngali inapotumika mara mbili kwenye sentensi huashiria maana zifuatazo. Moja, wakati uliopita. Pili, masharti. Tatu, Kutokuwapo kwa uwezekano wa vitendo kutendeka. Nne, kukosa matumaini au kuonyesha majuto. Mifano, angalikuja, angalipika. Ungaliimba, ungalituzwa. Ningalisoma, ningalipita mtihani. Ngali inapotumika mara mbili kwenye sentensi huashiria maana zifuatazo. Moja, wakati uliopita. Pili, masharti. Tatu, kutokuwapo kwa uwezekano wa vitendo kutendeka. Nne, kukosa matumaini au kuonyesha majuto. Mifano, angalikuja, angalipika. Ungaliimba, ungalituzwa. Ningalisoma, ningalipita mtihani. Ukanusho wa ngali. Ngali hukanushwa kwa kuongeza si ili kuunda singali. Mifano, asingalikuja, asingalipika. Pili, usingaliimba, usingalituzwa. Ngali hukanushwa kwa kuongeza si ili kuunda singali. Mifano, asingalikuja, asingalipika. Pili, usingaliimba, usingalituzwa. Tatu, matumizi ya ngeli. Kiambishi ngeli huashiria dhana zifuatazo kinapotumika katika sentensi mara mbili. Moja, muda wa kutendeka kwa jambo umepita, hivyo basi jambo hilo halijatendeka. Upo uwezekano wa jambo lililotajwa kutendeka. Tatu, hali ya masharti ya vitendo viwili kutegemeana. Kutendeka kwa kitendo kimoja hutegemea kutendeka kwa kitendo kingine. Nne, wakati uliopita. Kiambishi ngeli huashiria dhana zifuatazo kinapotumika katika sentensi mara mbili. Moja, muda wa kutendeka kwa jambo umepita, hivyo basi jambo hilo halijatendeka. Upo uwezekano wa jambo lililotajwa kutendeka. Tatu, hali ya masharti ya vitendo viwili kutegemeana. Kutendeka kwa kitendo kimoja hutegemea kutendeka kwa kitendo kingine. Nne, wakati uliopita. Mfano, ningelichota maji, ningelifua nguo. Hii ina maana kuwa matendo yote mawili hayakufanyika. Maji hayakuchotwa na nguo hazikufuliwa. Hakuna uwezekano wa matendo yote mawili kutendeka. Pia wakati uliopita unadhihirika katika sentensi hiyo. Ningelichota maji, ningelifua nguo. Hii ina maana kuwa matendo yote mawili hayakufanyika. Maji hayakuchotwa na nguo hazikufuliwa. Hakuna uwezekano wa matendo yote mawili kutendeka. Pia wakati uliopita unadhihirika katika sentensi hiyo. Ukanusho wa kiambishi ngeli. Kiambishi ngeli hukanushwa kwa kuongeza kiambishi si kuunda singeli. Maana ambayo huwasilishwa baada ya ukanusho wa ngeli ni kuwa vitendo viwili vilivyotajwa vimetendeka. Mfano, nisingelichota maji, nisingelifua nguo. Sentensi hii ina maana kuwa nilichota maji hivyo basi nikaweza kufua nguo. Kiambishi ngeli hukanushwa kwa kuongeza kiambishi si kuunda singeli. Maana ambayo huwasilishwa baada ya ukanusho wa ngeli ni kuwa vitendo viwili vilivyotajwa vimetendeka. Mfano, nisingelichota maji, nisingelifua nguo. Sentensi hii ina maana kuwa nilichota maji hivyo basi nikaweza kufua nguo. Nne, matumizi ya kiambishi po. Kiambishi po hutumika kuonyesha mahali na wakati. Namba 1, po ya mahali. Mifano, unapoenda napajua. Wanapochezea si pazuri. Wachezeapo ni pao. Alimapo pana matope mengi. Pili, po ya wakati. Mifano, nitakapokula nitashiba. Utakapooga tutaenda. Akimbiapo huumwa na mgongo. Kaka achezapo hufurahia. Kiambishi po hutumika kuonyesha mahali na wakati. Namba 1, po ya mahali. Mifano, unapoenda napajua.
Wanapochezea si pazuri. Wachezeapo ni pao. Alimapo pana matope mengi. Pili, po ya wakati. Mifano, nitakapokula nitashiba. Utakapooga tutaenda. Akimbiapo huumwa na mgongo. Kaka achezapo hufurahia. Ukanusho wa kiambishi po. Kiambishi po hukanushwa kwa kuongeza kiambishi si mwanzoni. Mfano, mama atakapoenda atanunua matunda. Katika kukanusha sentensi hii itakuwa, mama asipoenda hatanunua matunda. Tunaona kwamba kuna neno atakapoenda ambalo limekanushwa kwa kuongezwa si likakuwa asipoenda. Pili, mwalimu afunzapo hufurahia. Katika ukanusho sentensi hii itakuwa, mwalimu asipofunza hafurahii. Tunaona kwamba kitenzi afunzapo kimekanushwa kwa kuongeza si kikawa asipofunza. Asante kwa kusoma nasi hadi wakati mwingine, kwa heri.